Shida kubwa ya Mahomanyika, nataka niwaambie wananchi ukweli, kinachosumbua hapa kuna watu waliochukulia mamlaka mikononi, wakachukua watu wao wakaenda kuuza yale maeneo kule juu. Baadhi yenu wameenda kuuza yale maeneo kule juu bila kujua kwamba eneo la serikali. Sasa aliyeuziwa ambaye ni mteja ndio yuko mbele anasema eneo lake, eneo lake, eneo lake, na yule aliyemuuzia ana pressure, anatoa wapi fedha leo ya kumrejeshea yule aliyempa fedha hiyo? Nataka niwahakikishie wewe ambao umechukua fedha ya yule mwananchi, rudisha fedha yake. Wewe uliyeuza pale lile eneo bila kujua kwamba eneo la serikali au la, amekudanganya wewe, hajadanganya serikali. Ushauri wangu nyinyi mliouza, tafuta pesa, rejesha kwa aliyekupea pesa. Na nyinyi ambao mmenunua, huwezi kwenda kununua eneo bila kufanya official search, bila kwenda halmashauri kwenda kujiridhisha kwamba nauziwa eneo, anayeniuzia ni la kwake, anayeniuzia alimilikije, ana umiliki. Umiliki kwa aina nyingi, ana hati ya kimila, hana, kaniuziaje? Kwa wewe uliyeuziwa sasa, ulipaswa kufanya utaratibu wa kufuatilia, kujiridhisha kwamba huyu anayeniuzia anamiliki eneo hili kihalali, ni la kwake. Ndio changamoto kubwa, sio kelele wala. Changamoto kubwa ni watu waliouza maeneo yale wanawaza sasa, tutafanyaje, tunarudishaje ile eneo? Mimi sitaki kuwapaka mafuta wananchi. Nataka niwaambie ukweli, nyinyi mliochukua mamlaka mikononi mkaenda kuuza maeneo kwa watu wengine, hao watu wanakuja pale kwangu kusema eneo la kwao wamenunua wao. Wewe uliyeuza la kwako umetoa eneo la kumuuzia mwananchi. Mtu ana viwanja 100, anaweka 100, wewe umetoa wapi kumuuzia eka 100 huyo mwananchi? Tujitafakari, lazima tuwe wa kwetu, tuisaidie serikali. Huwezi kusimama mbele ukasema ile eneo lilikuwa la hivi la hivi. Hapana, hapana. Mtendaji wakati kwa haya majina 200 na ngapi yabandikwe hapo, hayo yabandikwe hapo, mkasome. Hapa sasa hivi hapa ripoti nadhani haipo, yaani kuanzia kesho mbandike hapo, ili kila mtu aje asome majina hayo kama ni wananchi wa hapa. Kwa hiyo nasisitiza kwamba mtendaji wa kata wa mtaa mlio mbandike majina pale yote, watajisoma wenyewe, ndio mtajua kwamba hapa mna makundi mawili, kuna kundi linasema A, lingine linasema B. Wengi mmeuza maeneo hapa bila utaratibu, halafu tunakuja hapa tunachekeana chekeana. Hapana, mimi siko hivyo, mimi siko kabisa hivyo. Lazima niwaambieni ukweli. Na Mheshimiwa Lissu alisema kwamba kama keki ni ndogo ya Mahomanyika, na nyinyi mtaipata kwa utaratibu fulani ambao Lissu hutoa. Na mimi sijatengua torati hapa, nasimamia tu kwamba alichokisema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi kama mkurugenzi mtendaji nasimamia utekelezaji wa maelekezo yake, sio kutengua. Serikali ije hapa ije kudanganya mtu, hapana, hiyo kitu hamna. Watu wa jeshi kule wameweka vibao, si ndio? Nimeshazungumza nao wasitishe hiyo biashara, tumeshakubaliana, tumeshakubaliana eneo la serikali, wao wasitishe kuweka vibao. Lakini nia yao pia ilikuwa ni nzuri tu kwamba wale wanaoendelea kutaka kuendelea kuuza wasifanyeje? Wasiuze, lakini hawazuii jukumu la council kufanya kazi hiyo na halmashauri. Mzee, tumeelewana eh? Ni hivyo. Wale wanaochimba kule kwenye borrow pit nao wasitishe. Tumeshatoa maelekezo, hakuna kuendelea na shughuli hiyo kule juu. Shughuli ni moja tu, maeneo yale yapimwe, kila kilichozungumzwa kwenye ripoti ya uchunguzi ukaguzi litatekelezwa kama ambavyo Mheshimiwa Mkwela alitoa maelekezo. 99% ya wananchi wanaokuja pale kwangu ni migogoro ya ardhi. Tangia nimefika hapa ofisini, nimekuta ofisi inadaiwa fidia bilioni 3.5. Tumeshalipa bilioni 3.4 mpaka sasa. Bado kidogo tumalize. Viwanja mbadala hivi ambavyo watu wanadai kama mamangu pale na mamangu pale. Viwanja 3999. Tumeshatoa viwanja takriban 2000 na kitu kwa kipindi kifupi hicho. Kwani simpe Mama Samia maua yake? Tumeshatoa viwanja vya kutosha. Lakini zoezi la kuendelea Kutatua migogoro ya ardhi inaendelea, lakini hatuwezi kuwafumbia macho watu wachache wanaotaka kuharibu taswira ya serikali, kujifanya wao ni wenyeji wazawa na nini, wajuaji wanakwenda kuuza maeneo ya serikali bila kufuata. Hapana, nenda kauze eneo la kwako lenye hati miliki ya kwako. Hiki kilikuwa kijiji zamani, Mheshimiwa Diwani, si ndio? Kuna hati za kimila zilikuwa zinatolewa zamani. Kama una hati ya kimila, kauza eneo lako na hati yako ya kimila. Lakini sio kwenda kuuza eneo hauna karatasi yoyote. Ah, mimi nimezaliwa hapa. Umezaliwa hapa. Madua amezungumza hapa. Sheria ya mwaka 73 ya CDA ipo sheria. CDA imevunjwa juzi 2018 na Mheshimiwa Rais Magufuli hayati. Mamlaka ya CDA yote baada ya kuvunjwa, madeni, mali na kila kitu ilihamishiwa wapi? Jiji. Ilihamishiwa manispaa, eh? Baadaye hapa ikabadilika ikawa nini? Ikawa jiji. Leo mtu anasema hapa anasema, ah, hapana, nchi inaongozwa kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Haujiamrii tu. Mara hado, mara wanajeshi. Wanajeshi hawamiliki pale, sio eneo lao. Mwenye eneo ni serikali. Na kwa mujibu wa sheria, halmashauri ya jiji ndio ina mamlaka kusimamia ardhi. Kwa majina ya hado na nini ni majina tu. Hifadhi ya ardhi nini? Hado maana yake hifadhi ardhi Dodoma. Ni kitu cha kawaida, lakini mwananchi anasema hapa na complicate maisha kweli? Hapana. Nataka niwahakikishie, mimi niko imara kweli kweli. Kwenye ukweli nitakwambia hapa ni ukweli ni huu. Huu ni uongo ni huu. Ndio maana nimesema hata hao kina mama, kama mna haki mtapata hiyo haki yenu ofisini kwangu, wala msiwe mna shida. Lakini ujanja ujanja ni mwisho. Tumechoka na migogoro ya nini? Ya ardhi. Tuwapumzishe wananchi. Watu wachache, kikundi cha watu wachache wanaamua kujilimbikizia vitu, kutengeneza hoja ya watu wengi kuonewa. Hapana. DC ametoa mlolongo mzuri, maelekezo mazuri yaheshimiwe.